Jana asubuhi tumeweza kupokea taarifa za kifo cha aliyekuwa mtumbuizaji wa East Africa TV, kipindi ambacho alikuwa anakifanyia kazi ni FNL, kipindi ambacho kinaruka kila Ijumaa, na moja ya watu ambao walikuwa wanafanya naye kazi ni Dullah Planet. Kwa hiyo nikaamua nimcheki Dula niweze kupiga naye story, nimuulize maswali kadhaa kuhusiana na jamaa ambaye anaitwa Eviza Boy ambacho kifo chake kimetokea mazingira fulani hivi ya Kinondoni. Sasa Dula, huyu Visa Boy alikuwa ni mtu wa design gani?
Yes, Biza alikuwa ni mtu mcheshi sana, mtu ambaye anamizuka, mtu ambaye hata kama hauko sawa wewe, lakini kuwepo kwake eneo hilo unaweza ukajikuta unafurahi tu, kwa sababu ni mtu ambaye amshaamsha, yani anytime, yani mtu fulani ambaye ukimwona mnyonge ujue basi tayari ana tatizo, kuna kitu hakiko sawa. Lakini muda mwingi alikuwa ni mtu wa furaha, ni mtu wa kutaka kila mtu afurahi, anaweza kupigisha kelele bila mpango wote tu. Huyu yani ndio mtu wa staili hiyo yani. Ameanza kutokea kwenye FNL mwezi wa 10 mwaka jana, kwa hiyo ni kama miezi 6 hivi mpaka sasa. Kwa hiyo ametumia miezi 6 tu, hajakaa muda mrefu sana, lakini utaona ndani ya miezi 6 hiyo tayari watu wanamfahamu na anafanya shughuli zake. Kwa hiyo ni mchapakazi na ni mtu ambaye anatengeneza network kwa kila anayekutana naye. Kwa alifanikiwa kwa namna ya kipekee. Tiba ni Kigamboni, Kibada panaitwa, ndio nyumbani kwao na msiba uko hapo, ingawa taarifa za awali zilisema maziko yatafanyika Kinondoni makaburini, lakini nasikia kuna taarifa nyingine pia zinasema atazikiwa huko huko Kigamboni Kibada. Kwa nadhani kama familia itatoa taarifa rasmi ni lini anazikwa na ni wapi, lakini taarifa ambazo zilitoka mwanzoni zinasema ni Ijumaa makaburi ya Kinondoni, ingawa kuna taarifa nyingine pia ambazo zinasema si Kinondoni tena, atazikwa huko huko kwao Kigamboni.
Na okay, nashukuru sana kaka na pole pia kwa msiba.
Pamoja sana mwanangu.
Asante sana.